Wengine wako kule Nairobi wameomba kama wanaweza ikachukuliwa ili wajifundishe mafundisho ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Jumapili ile ya ndani tulianza kufundishwa kwa sababu wengi wetu hatupatikani kwa mafundisho, hatupatikani Jumatano ili kuja kufundishwa. Kwa hivyo tulianza msururu wa kufundishwa vita vya kiroho, spiritual warfare, ama mbinu za kupigana vita vya kiroho. Kwa nini ufundishwe? Tulisema unafundishwa kwa sababu ukiokoka umetangaza vita, umetangaza vita. Na sasa kama unapigana vita na hujafundishwa vita, utashinda ama utashindwa? Maana hujafundishwa. Ndio Biblia inasema Hosea 4:6, tulipoanza tulisema Mungu anakiliwa, anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Kwa hivyo kanisa la Bwana limeteseka muda mrefu kwa maana halijafundishwa kupigana vita vya kiroho. Tumefundishwa kulia machozi na makamasi tukichanganya. Sijui kama anaonjaje. Nihurumie Bwana, nionekanie Bwana. Unatakikana upigane vita. Hujafundishwa na hujui. Na ndio maana leo Jumapili umekuja, tunataka upate, maana Jumatano huji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tuliendelea na hao mafundisho, nataka tuanzie pale tulipoacha. Wangapi walikuwa kwa ile Jumapili ile nyingine? Tuliachia wapi kama unakumbuka vizuri? Ha, aliyekuwa anaandika tuliachia wapi? Wale wa mtandaoni wamefika mbali sana. Tuna zaidi ya miezi 4. Hata tulimaliza hii mafundisho hii kwa mtandao tulimaliza. Hata tumeanza masomo mengine. Tumeanza somo la imani kule. Tulimaliza haya mafundisho ambayo kule mtandaoni. Wametumia zaidi ya shilingi 30,000 kununua bundles. Ile credit ya kuingia kwa mtandao inaitwa bundles. Wametumia zaidi ya 30,000 ili wafundishwe. Zaidi ya 30,000. Kwangu mimi wananunua shilingi 3,000 kwa mwezi. Pastor Toya ananunulia 2,000 bundles kila mwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili wafundi wameona miujiza ambao hawajaona wengi. Kwa hivyo tunaendelea kufikia pale tulipoachia. Nilisema mwanadamu ni sehemu tatu. Mwanadamu ni sehemu ngapi? Mwanadamu ni roho, ako na nafsi na mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikasema unaweza jua mbinu zote, lakini kama hutajua kuombea ile sehemu ya mwanadamu nyingine ambayo si huu mwili, utakuwa hujafanya kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama Kaembe yule ambaye nilikuwa nashuhudia hapa, ambaye kwao ni kule Kilifi basi, ambaye alishikwa na kansa ile, yani kansa imefika stage ya mwisho, alikuwa ni atolewe kizazi. Na hivi jana alitoka hospitali huko nyumbani kwa sababu ya maombi haya ya ufahamu. Ufundishwe ama uachwe uendelee hivyo unavyojua. Ufundishwe ama uachwe uendelee hivyo unavyojua. Kwa hiyo nikasema kunayo sehemu ya mwanadamu ambayo hunaswa na ikapelekwa katika maeneo mbalimbali, aidha na mapepo, aidha na wachawi, ama na kitengo kingine cha uchawi wa kisiku hizi. Unaona kasichana kazuri kenyewe ni kachawi, maana kalifundishwa na hawa devil worshippers, Freemason na Illuminati. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa chini Kolongoni kulikuja kasichana kamoja hapa. Baada ya kukaombea deliverance kakakomboka, nikakauliza, wewe ulituma uje ufanye nini hapa kanisani kama agent wa shetani? Anasema nilituma kwa Pastor Toya nije nimkaushe mate kisha nimnyime hamu ya chakula. Kasichana kadogo kalifundishwa na nani? Kanakuja kakichukuliwa huko singizini kakienda kakifundishwa. Nikakauliza, sasa huyo mtu unamkaushaje mate? Kakaniuliza, nikwambie basi, nikwambie hapa mbele za watu, jioni tumeanza ibada. Kakaniuliza, nikwambie basi, nikwambie basi. Naambia niambie, simekuuliza. Kama unataka kukausha mate mtu, kama katoto kasichana, alikuwa size kama hii, lakini hivi amekuwa mkubwa, alikuwa size kama hii. Hebu simama. Alikuwa size kama huyu wakati huu akiongea.
Lakini hivi amekuwa mkubwa. Nasikia mwanzo amenona, nasipata hapo pale. Hii ni hizo nyama za huko ulimwengu mwingine ama amenoneshwa na nyinyi. Hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema ukitaka kukausha mate mtu, watema mate chini hivi, epo, wakoroga koroga, waramba mara tatu, wamkausha tayari mate. Kasichana kadogo. Kwa hiyo hicho ni kitengo kingine cha uchawi wa kisiku hizi, uchawi mambo leo. Sisi Wagiriama tunasema uchawi wa kurukato, uchawi wa kurukato. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikakwambia ile sehemu nyingine ya mwanadamu ambao hunaswa mbali na huu mwili, wa Mijikenda ama Wagiriama wanasema kifuri. Wanahitaji kifuri. Kwa hivyo unaweza kuwa uko hapa lakini uko pangoni, uko hapa lakini ulekwa baharini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikawa ninafundisha Jumapili ile ya mwisho, nilitoa ushuhuda hapa wa dada mwingine ambaye kwao ni hii boma hapa kwa Bimboze, anaitwa Amina. Aliletwa hapa, macho yameenda huku, mdomo umeenda huko, hawezi ongea, hawezi tembea, akaletwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukiona mtu yuko hivyo unasema nani? Stroke. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tulipomwombea baada ya kumaliza, huyo Roho Mtakatifu anayeponya huyo akaniambia muulize, kuna mahali atakwambia. Nilipomuuliza, naambiwa nikuulize, kwani tulipokuwa tunaomba umeona nini? Akasema ulipokuwa unaniombea nijipata niko pangoni, nimezingirwa na watu, kundi moja liko huku na kundi lingine liko huku. Hili linasema tumwachilie, hawa wanasema tusimwachilie. Basi wamepingana mpaka mwisho, ukatoka mtu kutoka mbinguni ana kidevu mpaka kimefika huku. Akaja akawacharasa wote, nikatoka pale pangoni. Bwana Yesu asifiwe. Mdomo umerudi, anaongea vizuri, macho yamerudi, anatembea. Sasa hawa watu ambao wamemzingira, anasema alikuwa na nguo nyeupe. Wewe ukimchukua huyu mwenye stroke kumpeleka hospitali, wewe unasema hawa watu wadungwe sindano, si ndio? Hawa watu wadungwe sindano, ndio hawa watu. Anasema ukimpeleka hospitali unasemaje? Hawa watu wafanye nini? Wadungwe sindano. Kwa hiyo tukasema ikiwa sisi tulimwombea yuko hapa kisima cha uzima, yeye amejiona kwa pangoni. Yule aliye pangoni na huyu hapa, huyu ni yupi na yule aliye pangoni ni yupi? Nasema huyu aliyekuwa hapa ni yupi na yule aliyekuwa pangoni ni yupi? Mwili ulikuwa hapa, lakini ile sehemu nyingine ndio ilikuwa kule ambayo tunaita kivuli. So ukiwa sasa umechukuliwa hiyo sehemu nyingine ya mwanadamu, unaiombeaje mpaka itoke yale maeneo iliyoenda kuwekwa, uiregeshe sasa bila mbuzi nyekundu wala mbuzi nyeusi? Maana sisi wa Mijikenda, kama umechukuliwa hiyo kiwiliwili ama kivuli ama hiyo sehemu nyingine, mpaka unaambiwa lete mbuzi hapa nikuegeshe hicho kivuli. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama mzee Kahindi. Simama mzee. Huyu mzee Kahindi ni mfano mzuri wa hili somo. Ni mfano mzuri. Kina Pastor Toyo alipigiwa simu, huyu mzee anakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipoenda hapo, watoto wanalia, watoto wake wanalia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilikuwa hiyo sehemu, huyu mzee baada ya kuombewa alipomaliza anasema, nilikuwa naenda Malindi, nimeingizwa kwenye pikipiki, basi iko mbio. Hapa kwa huyu tunamuona hapa kwa kitabu, kumbe yeye ametiwa kwa pikipiki, apelekwa wapi? Unakujua huko Malindi alikuwa anaenda. Kama watoto wanalia, ilikuwa ni Malindi hiyo. Nauliza, kama watoto walikuwa wanalia, alikuwa anapelekwa Malindi huyu. Anasema pikipiki iko mbio sana. Lakini halafu ndio ikageuzwa hiyo pikipiki, ikaregeshwa. Sasa hiyo pikipiki kuomba mpaka ndio pikipiki ndio ambayo inaenda Malindi igeuze ianze kurudi hiyo pikipiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Waombaji mpaka pikipiki ikageuzwa. Ndipo sasa walipoomba, kwa sababu walifundishwa, wana ufahamu, walipoomba mzee Kahindi pikipiki ikageuzwa ikarudi Chanagande.
Mpaka leo ni mzima huyu hapa, kisima cha uzima, lakini watoto walikuwa wanalia, wanajua baba ameenda. Baba ameenda Malindi. Walikuwa wanalia ameenda Malindi. Haya, kaa mzee wangu. Sasa unaombaje ile sehemu kama huu mwanadamu amenaswa? Aidha uite jina lako uitike. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi waliitwa majina alafu ukauliza na kawa hakuna mtu amekuita? Ukaitika. Usiku mchana uliitwa jina na ukaitika. Hakuna mtu, ukaangalia hakuna mtu. Watu wengi sana. Mliitwa majina nyote nyinyi. Ukaitika, he? Alafu kumbe hakuna mtu amekuita. Walikuwa wamechukua hiyo sehemu sasa. Walikuwa wamechukua hicho kivuli sasa. Hiyo sehemu nyingine. Sasa ulikuwa wewe unajiona uko hapa lakini umepelekwa maeneo. Umepelekwa wapi? Sasa kuna aidha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo mbinu za kuchukua hiyo sehemu si lazima akuite jina. Anaweza kuchukua mchanga wa nyayo zako, akachukua nywele zako, akachukua nguo, hata pesa ikapelekwa huko. Na ikinenewa, badala ya wewe ni pesa, anakuwa wewe aliye huko ni Rama. Simama na wewe Rama na huyu basi atawalilia. Simama tuonyeshe kazi. Huyu alipokuja hapa alikuwa povu latoka la huku na huku. Uf, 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 uf. Kuna mtu hapa? Huyu alipoletwa boma nzima ya kwao ilikuwa nyuma. Aliletwa pale nyumbani pale kwenye kanyumba ka round. Huko nyuma umeona wamama wewe wanatembea lakini nguo zimepigwa huku. Na wako mbio. Ushawahi mgonjwa namna hiyo? Huko nyuma kuna wamama nguo zimewekwa huku. Umeona wamama kama hivyo? Huyo mgonjwa huyo yukoje? Yaani yeye mwenyewe ameenda hospitali lakini nyuma kuna wamama nguo zimewekwa hivi. Wako nyuma. Huyo mgonjwa wakoje? Nasema huyo mgonjwa wakoje? Aliletwa pale kwenye kibanda pale. Kilizungukwa kile kibanda chote, kile kibanda cha round kile cha mushroom kilizungukwa na watu. Tumeombea basi huko nje, kila mmoja anajua hapa kwa koseka mambo hapa. Upovu latoka barama huyu, upovu latoka. Nasema hapa kumekuwa Kivumbi 2023. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwaka huu miaka mingapi imepita? Mwaka juzi. Hebu simama. Sasa huyu mzee aliona pikipiki inaenda Malindi. Wewe uliona nini?
Kwa giza.
Ha?
Nilikuwa gizani, sijui kama
Lakini ulikuwa unasikia nini mwilini mwako? Nataka kufundisha watu. Yaani shida ilikuwa ni nini?
yani
Ulishikwa na nini? Hukuwa na shida. Ilikuwa ni nini? Ulikuwa unasikia nini hasa mwilini mwako?
mimi kama giza tayari mimi.
Hai, labda bibi yake ndiye anajua. Yeye aliona ghafla tayari. Yani alikuwa wamechukua tayari. Wamechukua na wamekata tayari. Povu la toka. Kulikuwa kuna mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipoomba haikuisha hata dakika 15. Wewe ulirudi mwenyewe ama ulibebwa? Alirudi mwenyewe, lakini kuja ilikuwa ni grupu ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunataka kujua waombaje mchungaji? Povu la toka, uliombaje? Wangapi wanataka kujua ulimpasa aliombaje? Wanataka uvijue. Ndio maana haya mafundisho tumesema yawe Jumapili. Uelewe kupigana vita vya kiroho. Maana huyu mtu huwa amechukuliwa. Biblia inasema Waefeso 6:12 kwamba vita vyetu sisi si vya damu na nyama. Kwa hivyo tuko na vita lakini si vya damu na twapigana na watu ambao hawana miili. Ni mtu lakini hana mwili. Ndio unayepigana naye. Yeye anakuona wewe humuoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Waefeso 6:12 nasema vita vyetu sisi si vya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Shetani amejigawanya. Shetani kama vile unaona kuna rais, kuna makamu wa rais, akaja Musalia Mudavadi mkubwa wa mawaziri, hivyo ako hivyo naye shetani. Kwa hivyo kiwango kile cha juu kabisa ni falme na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao hizi falme na mamlaka zilikamata malaika ambaye alikuwa ametumwa alete majibu kwa Daniel, wakamkamata hapo angani.
Biblia inasema Prince of Persia ama mkuu wa Waajemi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hicho ni kiwango cha juu ambayo anaweza kuzuia hata malaika wa Mungu. Mpaka akatumwa Michael akaja akapigana hapo katikati kwenye anga, ndio huyo malaika akaachiliwa akaleta majibu kwa Daniel. Hicho ni kiwango cha juu. Kwa hivyo vita vyetu si vya mwili na damu, bali ni juu ya falme na mamlaka, kiwango cha juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu pili nasema ni juu ya wakuu wa giza. Wakuu. Kiwango kingine cha tatu nasema juu ya majeshi ya pepo wabaya. Majeshi katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo tunapigana na majeshi. Hili jeshi lilifundishwa ama halijafundishwa? Wapigana majeshi walifundishwa, wao hawajafundishwa? Silaha wanazo hawana? Wangeitwa majeshi kama hawana silaha? Wangeitwa majeshi kama hawakufundishwa? Wewe ni mwanajeshi, ulifundishwa na nani? Wewe unapigana nao, ulifundishwa na nani? Ndio leo nakufundisha upigane nao. Kwa hiyo Mathayo 11:12 nasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hadi leo ufalme wa mbinguni unatekwa kwa nguvu, na ni wenye nguvu wanaouteka. Kwa hivyo ufalme wa mbinguni, kwa nini Biblia inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa mbinguni unatekwa kwa nguvu? Huu ufalme una nini ndio uchukuliwe kwa nguvu? Na kwa nini umezuiliwa huu ufalme ndio mpaka uchukue kwa nguvu? Kwani huo ufalme una kitu gani cha thamani ndio mpaka upigane ndio uchukue? Bwana Yesu asifiwe sana. Ufalme wa mbinguni una kila kitu unachokihitaji. Uzima uko, baraka ziko, utajiri kabisa, mokofu basi wa pesa nyingi zenyewe. Ushawahi kuona mokofu wa pesa nyingi zenyewe? Wangapi wanataka uwe mokofu lakini una pesa nyingi zenyewe hapo ulipo? Mokofu lakini una pesa nyingi zenyewe. Biblia inasema Hagai 2:8, fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Bwana. Sasa kama wewe babako ana pesa, wewe nawe si ni zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi kwenye kesha alikuwa naongea na watu hapo, nikawaambia vile tunavyoomba kama mtu ni mgonjwa, basi ingekuwa hizi pesa nazo tukiomba tunaomba kama hivyo, sote tungekuwa ni matajiri. Lakini tunajua kuombea magonjwa huko kwenye pesa. Watu wanasema kalwa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ufalme wa mbinguni una kila kitu. Ndio Biblia inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hadi leo ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wa Yesu walipomwendea Yesu wakamwambia, tufundishe kama vile wanafunzi wa Yohana walivyofundishwa kuomba. Yesu akafungua kinywa chake akasema, mnapoomba semeni, Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako. Kwa nini akataja ufalme? Kwa nini Yesu akasema wakiomba waseme ufalme uje? Una nini huu ufalme? Una kila kitu unachohitaji kiko kwenye ufalme. Lakini Mathayo akapata ufunuo kwamba huo ufalme ambao Yesu alisema tukiomba uje haupatikani hivi hivi. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hadi leo huo ufalme unachukuliwa kwa nini? Yaani umekaa kwa sababu umeokoka unafikiria vitu vitakuja vyenyewe. Mpaka upigane vita, mwambie mwenzako, mpaka upigane vita ewe. Kama ndio Kiswahili hicho ewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ufalme wa mbinguni watekwa kwa nguvu. Baraka ziko, lakini kuna limoja limekaa limeumameni. Linasemaje hilo jamaa? Tena lina hupati ngo, ndoa nzuri kabisa, bwana mzuri, maisha mazuri, akasema huolewi ngo, na inatekwa kwa nguvu. Wewe maombi yako ni hayo ya Baba, katika jina la Yesu nakushukuru, maana ni Mungu, hakuna Mungu aliye kama wewe, unastahili sifa na utukufu, heshima zako na utukufu. Unastahili sifa na utukufu Bwana Yesu. Asante Bwana, ni Mungu, hakuna Mungu aliye kama wewe. Umeinuliwa Bwana, hakuna kama wewe. Sifa ni zako Bwana Yesu, unastahili sifa na utukufu, heshima na enzi yako. Wewe ni Mungu, unasaidia wewe, hakuna Mungu mwingine. Kakemea nguvu zote za giza, falme zote za giza, nazipiga, Hivi ndivyo ufalme unapotekwa hivi. Nasema hivi ndivyo ufalme unapotekwa. Tumeambiwa ufalme wa mbinguni watekwa kwa nini? Maombi haya ndio yanateka ufalme haya. Haya ndio maombi yanateka ufalme. Haya ndio maombi yanayoteka ufalme. Baraka ziko lakini watu hawataki kupigana vita. Uzima uko lakini watu hata si kwamba ati hawataki, hawajui watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Kwa hivyo si kwamba ati hawataki, hawajui wataombaje. Kwa hivyo wakofu wanarogo wakirogee, maana ufahamu hawana. Lakini hivi ninavyoongea, Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia kuna wachawi watatu watumishi walienda wakaomba, na hivi walikufa wawili na mmoja naye hivi anasema mimi nami naenda. Kwa sababu kulienda watu ambao wana ufahamu wakatia maombi, wakapigana na hizo falme. Hivi wao waliokuwa wameshikilia hizo falme wameenda wawili, bado mmoja na yeye anasema naenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama ni wokovu wa kwamba hujui kupigana vita, wanakuchukua kivuli wa kukate wewe mokofu, watu waje wewe, twende kwa Yesu mimi nawe. Wanaenda watembea polepole, wasiko mokofu alirogwa na lichawi likakatwa, akakatwa kifuri. Unaambiwa polepole, wenda wapi mapema hayo wewe? Miaka hata 40 hujafikisha hadi twende kwa Yesu mimi nao. Wenda wapi mapema hayo? Bwana Yesu asifiwe sana. Tonane, wanaimba, tonane, tonane bandarini kule. Wenda wapi? Bandarini wapi? Mapema haya una miaka ya kwamba uende bandarini wewe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema sitakufa bali nitaishi, ni utangaze ukuu wa Bwana. Zaburi ya 118 mstari wa 17. Kama unataka kwenda mapema, shauri yako. Sisi tunamngojea Yesu. Lakini sisi hapa hakuna atakayeenda mapema hapa. Hapa hakuna. Kama unasikia hii sauti, Bwana asifiwe. Kitabu cha Ayubu 22:28 nasema utatangaza neno nalo litathibitika kwako, na mwangaza utaangaza njia zako. Mimi nimetangaza, hutaenda kabla ya wakati wako kwa jina la Yesu. Wafanyeje, wafanyeje? Hutaenda kabla ya wakati wako. Mwambie mwenzako pastor ametangaza na vimethibitika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima ufundishwe jinsi ya kupigana vita. Huu ufalme wa mbinguni una kila kitu unachohitaji, ni vile hujui utapiganaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni vita vya magonjwa vinavyopiganwa. Kama ni vita vya umaskini vinavyopiganwa. Kila vita kuna vile vinavyopigwa, ni vile hujui, ni vile na nimekupata leo, mwambie mwenzako. Si ukiambiwa uje Jumatano uje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikasema anaponaswa yule mtu mwingine ama kile kiwiliwili ama wa Mijikenda wanaita kivuli, anaponaswa akienda kule huwa ana walinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho ambao wanahakikisha kwamba kule alikowekwa hatatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo usifikirie ni rahisi tayari hata umemwekea mkono katika jina la Yesu, mwachilie atoke huko, toka huko ulikwenda kuwekwa, toka huko. Unafikiri hawana humu? Walimweka tu, ukimtaka umtoe. Wewe unafikiri hawana humu kwamba walimweka na ukimtaka unamtoa tu vile unataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatua ya kwanza lazima upigane na yale majeshi ambayo yamemzingira, yamemzuia asitoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro alipoingizwa gerezani alifungwa milango minne na kila mlango ulikuwa na askari wanne wanne. Tena kule ndani nako ana askari wawili pale alipo.
Tena ako na minyororo. Analindwa malindwa. Ukitaka kumchukua waweza kumchukua. Mbona wewe ukiomba ati toka huko nenda kwekwa, toka huko, kwani unajielewi hapa? Hata walimweka, lakini ukitaka umtoe tu. Maana umesema toka. Tangu ulipotoka, tangu uliposema toka, ulitoka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kukosa ufahamu. Petro alilindwa na vikosi vinne vya watu wanne wanne. Kwa hivyo watu wanne, watu wanne, watu wanne ni wangapi hapa? 16. Halafu hapa alipo napo kuna askari wawili. Tena wamemfunga kamba. Wewe utamwambia atoke tu hivi hivi. Na hizo ndio kanuni za kiroho. Pale alipoenda kuwekwa ni baharini, ni chini ya miti, ni pangoni, ni mizimuni, ni kila mahali alienda kuwekwa. Hapo alipo kuna walinzi ili asitoke. Mzee sijui kama walikuwa wamepangaje. Mzee Kahindi walikuwa wanampeleka Malindi, walikuwa wanampeleka wapi? Huku watoto wanalia kabisa, watu wanalia. We Rama, bibi ya Rama yuko hapa? Bibi ya Rama yuko hapa? Wewe ulilia ama hukulia? Nasema watoto wa Kahindi walilia, wewe ulikuwa unalia? Rama alikuwa, wewe ulilia? Hebu njoo hapa. Njoo hapa. Watoto wa Kahindi walilia. Wewe huyu Rama ulilia maka hajijui yeye. Yeye alikuwa hana habari. Yaenda. Ha? Hapo kwa Dandasi walishangaa. Watoto wa huyu alipokuwa anaombewa walikuwa wanalia. Wewe huyu bwanako alikuwa na shida gani? Hebu njoo. Hajaelewi huyu. Huyu bwanako alishikwa na nini? Mkamleta kwa bega.
Alishikwa na homa kama la siku 3.
Si hapo karibu. Alikuwa na shida gani?
Nilikuwa nikaona baridi na kichwa kiuma
Baridi, kichwa kuuma,
na
Na nini? Baridi, kichwa kuuma.
kula
Kwa hivyo alikuwa hawezi kufanya nini?
hawezi kutembea,
Hawezi kutembea na nini tena? Kula.
kula hawezi,
Na nini tena?
na
Sasa ile hali we huyu watoto wa huyu walilia wakati akiombewa. Walikuwa wanalia wanajua meno. Wewe ulilia ama kulia?
nililia.
Ulilia wewe. Sababu
Nilikuwa
alikuwa anaenda. Kwa hivyo ulilia wewe. Kwani alikuwa anafanya nini ndio ukalia?
Nilikuwa natoka povu.
Alikuwa anatoka pofu. Ukajua huyu aende huyu.
Ndio.
Kwani achia watoto kabisa. Yaani achia watoto. Bwanangu yuaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima upigane vita na wale ambao ni walinzi. Na tuko na silaha ambazo zimetolewa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufunuo 12:11 Biblia inasema kwamba waliomshinda shetani walimshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda wa midomoni mwao, waliokataa maisha yao hadi kufa. Kwa hiyo silaha ya kwanza ni damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pili, tunapata silaha wakati Eliya kumetumwa majeshi watu 50 waje wamuue. Eliya alisema kama mimi ni mtumishi wa Bwana, kushuke moto kutoka mbinguni uwachome, na ukashuka ukawachoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida yetu sisi tunataja moto ambao haueleweki. Chomeka, chomeka, fire, fire, chomeke na mwende. Achomeke na moto ule uliopikia chai ya rangi asubuhi, ama ni moto upi unaotaja hapo? Kwa hivyo ukitaja moto unatakana ujulikane huo moto wa kumshtua shetani ni moto wa aina gani? Ni moto uliotoka mbinguni ukashuka ukachoma majeshi wakati Eliya amefuatwa uwawe, wakafa. Huo ndio moto unaoshuta shetani. Fire, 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 chomekeni, chomekeni mwende, chomekeni mwende. Wachomeke na nini? Moto upi? Wale sikia wale uliokosea kiporo asubuhi ama moto upi? Moto huu ambao unafanya hii kazi Ya kumshinda shetani ni moto ulioshuka wakati wa Eliya alipofuatwa uwawe, ukashuka ukachoma majeshi. Ukiutaja namna hiyo hiyo utaona kazi inafanyika. We ni fire tu, fire fire, chomeka chomeka chomeka, utamjaza mate, utamjaza mate kwa uso na hakuna kitu kinafanyika. Fire fire, mama ulisikia fire, basi ni fire. Kwa hiyo huu moto unapoutaja lazima